Itilie msisitizo.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, bado sijathibitisha kwenye kitengo changu.
Tuendelee.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, hiyo bure inawezekana ikawa ni biashara baina ya Singida na Simba, ikawa bure, lakini gharama ya kumlipa Sowah, unajua kuna hela ya klabu na klabu, alafu na ile inakuja kwa mchezaji. Gharama ya kumlipa Sowah, endapo mipango yetu itakuwa sawa sawa, gharama ya kumlipa Sowah Jonathan ni zaidi ya usajili wote waliofanya nyuma mwiko kwa wachezaji wapya na waliowaongezea mikataba.
Semaji. Are you sure?
Sasa hapo unaambia kuna bure.
Hamna bure. Hamna bure.
Kijana amekunja mkwanja mrefu. Mpaka sasa hivi wametambulisha wachezaji wangapi?
Nani?
8. Hao wote ukiwajumlishia fedha walizopata na walizopata vilabu vyao, haifikii fedha anayopata Jonathan Sowah kama atakuja Simba Sports Club.
Eh? Kwa hiyo ndo kama mchezaji analipwa pesa nyingi zaidi.
Bado.
Bado.
Mimi simeona bilioni 87 tajiri ameweka pale kwa ajili ya masuala mazima ya uendeshaji wa Simba Sports.
Milioni 87.
Sasa je, twende swali jingine.
Hapo Sowah na zake.
Semaji tumeona watu wengi walitegemea basi maji ungezama baharini kwenda kufuata ile boksi, lakini umebaki kwenye mtumbwi. Semaji, maji huyawezi nini?
Mimi ni commander in chief. Si unajua commander in chief? Mimi naelekeza. Sio, umeelewa eh? Kwamba na jeshi hili lipite huku, commission hii ipite huku, alafu mimi nabaki pale kituoni. Wewe bwana vipi? Mbona ondoka?
Kamera imezima.
Betri imezima?
Kwa msemaji bado una energy.
Ah, mbona mnajipanga jamani, kila siku nasema.
Energy bado ipo.
Sababu baada hapa nakwenda zangu Misri, hatuonani tena.
Sina.
Anakupumzika Misri huko.
Tunakutana airport.
Swali lilikuwa nini? Haya, pota tuzungumze.
Kuzama baharini.
Hujaingia baharini.
Kwa mimi nisingeweza kuzama baharini, mimi nilibaki juu kwa ajili ya kusoma ramani. Kuangalia inawezekana kuna maadui wanakuja, tunawashambulia, sababu usajili sio jambo dogo mzee.
Kwani vyuma vilikuwa chini mle?
Kuna mtu aliiba karatasi akakosea kusoma jina, akasoma Conte badala ya Kante, akaenda akawavabisha wenzie. Kwa hiyo ilikuwa lazima nibaki juu pale kwa ajili ya kulinda sanduku likija nilipokee. Na mimi
Sanduku lina kutu ile semaji limekaa muda mrefu ndani.
muda mrefu, msimu mzima kaka. Afu limetembea bahari zote saba. Imeanzia Atlantic, Pacific, Black Ocean, sijui nini nini Ocean, mpaka kufika pale Indian Ocean. Tukalichukua pale wanaume.
Semaji, umetuambia leo ndo tunaenda kushuhudia kile kibegi ambacho kimechukuliwa kwa kuona mchezaji wa kwanza.
Mnashusha vyote kwa wakati mmoja.
Tupe sifa kidogo za huyo mchezaji ambaye tunaenda kumshuhudia siku ya leo akitambulishwa kwa mara ya kwanza.
Nitawapa sifa zake baada ya kumuona.
Lakini mnatambusha wote kwa pamoja.
Sasa.
Naona airport.
Imekuwa kura za maoni hizo wewe. Hii ni moja moja. Wa.
Kuna ambao mmewanunua pengine kutoka nje huko zaidi.
Kuna mchezaji tumemtoa Pakistan. Unajua Pakistan? Sio Pakistan, Uzbekistan. Mwaka huu tumesajili wewe, dunia nzima yuko Simba Sports.
Mtanzania au
Sijui.
wale vijana wa Mamelodi umesema mapiano zitapigwa sana.
Tulieni sasa, msianze kunichokonoa. Nyinyi mtaona kila kitu leo. Mtaona.
Ni leo hiyo.
Leo mtaona. Silale.
Silale, kumbe ni usiku wa manane.
Timu inaondoka saa ngapi kesho?
Mbona kanarudia? Wewe
Umetuambia kwamba kesho inaondoka lakini hujatuambia muda.
Alfajiri.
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 Hapo kwenye kuondoka vipi kuhusu ile mpango? Ameshatoa nchini
Njoo airport kaka umuone.